Malawi ndi abale athu, tiyeni tuwathandize. Watu wa Malawi ni ndugu zetu, twendeni tukawasaidie. Mmenisoma wapiganaji? The Commander-in-Chief of Tanzania Armed Forces, it has pleased her to send you here in Malawi to do this very patriotic, noble, humanitarian duty. Go do it with honor, with honesty, and respect for our country. Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya nchi yetu imempendeza na Watanzania awatume hapa Malawi kufanya jukumu hili la kizalendo na la kiutu kwa ndugu zetu wa Malawi. Mkalitende kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa heshima ya nchi yetu. Hima hima! Hima hima! Hima hima!
Na njiani nimekutana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ambao wanasimamia usalama wa barabarani na raia, lakini pia tumezungumza pamoja namna gani tutawezesha malori ya Tanzania na Malawi yanayokwenda Tanzania na Malawi na yanabeba mizigo ya Tanzania na Malawi yatapita bila vikwazo. Na hii ni sehemu ya mahusiano mazuri ya Tanzania na Malawi ambayo yanalenga kukuza chumi zote mbili za nchi zetu mbili.
Kwa hiyo nilipata bahati nikaonana na mawaziri wote wa wizara ambao sisi tuna maslahi nazo. Tukazungumza, tukawahakikishia msimamo wetu ni huu na uko pale pale. Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Mambo ya Nje, zote hizo kwetu ni Wizara ya Uchukuzi, kote huko, Wizara ya Fedha ya nchi mwenyeji. Then wakasema pia tumepata taarifa kwamba mkuu wa nchi naye atapenda kukuona ili mzungumze kama sehemu ya kumwaga. Kwa hilo lote lilivyokamilika, mimi ukinihesabia siku nimefika Tanzania hapa leo ni siku ya 8.
Kwa muda wote ulikuwa bado uko Malawi.
Yani siku ya 8 ambazo niko hapa Tanzania ile kihalisia halisia siku ya 8. Kwa katika siku ya 8 ndio sasa tumeanza tena kuweka mchakato mpya. Ukiwa hapa ujifunze mambo ya Cuba, pitia taarifa za kituoni, umenielewa? Tujue kuna vitu gani vya Cuba hapa ambavyo nisifike Cuba sijajua vitu hivyo mustakabali wake ukoje.
Ukoje.
Kwa ndio inabidi ujue kuna sekta ya afya, kuna madaktari wa Cuba, madaktari bingwa wako hapa, wako hospitali mbalimbali tu bara na Zanzibar. Lakini pia kuna kiwanda chetu, mimi nakiita kiwanda maabara, ni maabara kubwa ya bioteknolojia na kiwanda cha kuzalisha bidhaa za kibiolojia. Kwa sisi tuko tunafanyia kazi, na ndio maana hata leo tumewaalika wanahabari tuende nao kwenye hichi kiwanda na hii maabara kubwa Afrika, wakajionee wenyewe, kwa sababu lengo ilikuwa hiyo maabara ndio itengeneze dawa rafiki kwa mazingira ya kumaliza mbu, viluilui sijui vile na mazalia ya mbu, na Tanzania isiwe na malaria tena.
Tena.
Unajua unaweza kusema wahuni tukazungumzia lightly juu juu, but hawa ni watu wa hovyo kabisa. Nitakupa mfano wa hicho kiwanda tunakwenda leo, na natumaini baadhi yenu tutakwenda pamoja. Kiwanda kimekamilika kujengwa mwaka 2016. Ilitakiwa kutoka 2017 mpaka labda 2022 hakuna mbu tena hapa Tanzania wala hakuna malaria. Tunapozungumza sasa hizi wakina mama wajawazito na watoto wanakufa. Maambukizi katika mikoa kadhaa imeongezeka vibaya mno. Kagera asilimia 18 maambukizi, yani katika watu 100 18 malaria. Tabora asilimia 23, yani katika watu 100 23 malaria, ambao malaria inaambukiza unajua. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Haya, nenda Mtwara asilimia 20, umenielewa? Nenda Mara asilimia 15, nenda Geita asilimia 13, nenda Kigoma asilimia 13. Hiyo ni mikoa mikubwa na yenye watu wengi. Nauliza swali, kiwanda kiko pale, ni mali ya serikali asilimia 100, kinatumia teknolojia tu ya bioteknolojia kutoka Cuba. Kwa nini mpaka leo hatujakamilisha?
Ndugu Humphrey Polepole sio mtu wa polepole. Hakika huu ndio ubalozi.